بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله. سورة إبراهيم الآية الخامسة. طبعا kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa taufiki na nguvu kwa kufika katika aljumaa hii ya ndani ya mwezi mtukufu wa Rabiul al-Akhir au mfungo saba, mwezi ambao bado unatukumbusha mlolongo na kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazazi ya Mtume Muhammad na kuzaliwa Mtume Muhammad, tunaamini ya kwamba ni kitu kikubwa, ni kitu kizito, ni kitu kinachohitajiwa kuenziwa na kukumbukwa. Aljumaa ya kwanza tukasema kwamba katika mwezi huu tutakuwa na maudhui tuliyoiita Maulidi ni nini? Ni nini maulid? Sisi tunaosherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa muda mrefu na kwa karne nyingi na kwa watu wa aina mbalimbali, ni jambo ambalo lilikuwa katika jamii yetu halina shaka wala halina wasiwasi wowote, lakini zikaja zikatiwa shaka katika jamii yetu kuhusiana na kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo tukasema tuzungumze kwa ufupi ni nini maulidi. Lakini tukasema kabla ya kujibu ni nini maulidi, kwanza kuna mambo ya kuyatanguliza. Jambo la pili la kulitanguliza la leo ni swali linalosema, na hili ni muhimu mno kabla ya kujibu maulidi ni nini. Hal al-ihtifalu bil maulidi nabawi min bid'atun am min samimi din? Maulid, kukusanyika kumsifu Mtume Muhammad, je, ni bid'a au la min samimi din, au ni katika asli ya dini, ni katika mgongo wa dini, ni katika dini yenyewe? Na swali limekuja kwa sababu ya hawa watu waliokuja Wakatutia shaka na kututia wasiwasi. Tulivyosoma sisi, tulivyoona maulama, tulivyoona wana wachuoni katika nchi hizi zetu wakisherehekea Maulidi Nabawi, wakisherehekea wilada ya Mtume Muhammad, lakini likaja gurupu likatutia wasiwasi. Je, ni bid'a? Sisi tulikuwa tukiitakidi kwamba maulid min samimi din, ni katika asli ya dini, ndiyo dini yenyewe. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwetu sisi Waswahili alikuwa ndiyo kila kitu. Tulikuwa sisi, unaweza kuwapa kwa kusema uongo, unaweza kusema haki ya Mungu, lakini ikawa ni uongo ndani ya Waswahili. Lakini huwezi kusema naapa kwa Mtume Muhammad ukawa umezungumza uongo. Kwa maana kwamba Waswahili, watu wa mwambao, sisi Waislamu wa Afrika Mashariki, Mtume Muhammad ndio ilikuwa kila kitu. Na ndiyo maana mambo yetu yote yalikuwa hayafanywi mpaka atangulizwe Mtume Muhammad. Mambo yetu yote sisi ilikuwa kwenye mazazi, mama anapojifungua mtoto siku ya 7 au siku ya 40, mtoto huyo lazima afanyiwe maulid, atajwe Mtume Muhammad. Ilikuwa siku ya kufanyiwa akiki mtoto, akiki hiyo haikamiliki mpaka akumbukwe Mtume Muhammad. Mtu anapokufa, msafara akisafirishwa, akifika makaburini, tulikuwa simu tunazitia mifukoni, tulikuwa hatuzungumzi habari ya mambo ya dunia, tunajishughulisha na dhikri na Qur'ani na kumswalia Mtume Muhammad. Huu ndio mwenendo wetu wa Waislamu sisi wa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo sisi Mtume Muhammad yuko katika damu zetu, lakini wakaja watu wakatutia shaka. Hal al-ihtifalu bil maulidi an-nabawi sunnatun min samimi dini am bid'ah? Jambo hili ni sunna, ni dini au ni bid'a? Jawabu, jambo hili min samimi din. Allahu akbar, maneno makubwa haya. Jambo la kumkumbuka Mtume, kukusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume, kukusanyika kwa ajili ya kumtaja Mtume, min samimi din, ni katika aini ya dini, ni katika dini yenyewe, ndiyo dini yenyewe, ndiyo dini yenyewe. Sasa nukta ya kwanza, hili jambo liwe ni jaiz fi shariati lislamia, liwe linaruhusiwa katika sheria. Taratan kad yarida alayhi nas bitashakhus au bishakhsi, ili jambo liwe linaruhusiwa kisheria ya Kiislam, liwe linajuzu wakati mwingine, ili liwe linajuzu, nambari 1, inabidi kuwe na aya au kuwe na hadithi inayolielekeza jambo lile. Jambo hilo linakuwa lipo katika sheria. An yuwajjaha ilayhi nas ash-shakhsi, yani tunayo nas, tunayo hadithi, tunayo Qur'ani inalizungumza jambo kadhaa, inalihalalisha jambo kadhaa, jambo hilo linakuwa ni jaiz katika sheria. Mfano wa hayo al-ihtifalu bi'id al-fitr, al-ihtifalu bi'id al-adha, at-tajammu'u li ajli yawmi Arafa, kusherehekea Eidul Fitri. Kuna dalili ya kisheria, kuna nas imekuja moja kwa moja inazungumza kwamba sherekeeni, furahini katika siku ya Eidul Fitr.
Kwa hiyo tunapopata hadithi au nasi au aya inazungumzia kwamba sherehekeni Eid al-Fitri, swala hili linakuwa haliitwi bid'a kwa sababu lipo ndani ya dini, limezungumzwa. Man asa Allaha yawma al-Eid fakaannama asahu yawma al-wa'id, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Eid, Eidul Fitri, Eidul Adha tunazisherehekea kwa sababu kuna nasun shakhsi, kuna dalili moja kwa moja inayoelekeza kusherehekea Eidul Fitri na Eidul Adha. Eidul Ghadir, al-yawmu thamin ashar min Dhilhijja, mwezi 18 mfungo tatu, yauma nusiba amirul mu'minin, siku waliosimikwa Ali ibn Abi Talib kama kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku ile ni sunna kuisherehekea. Kuisherehekea ni min swamimi dini, ni asli ya dini. Kwa nini? Kwa sababu kuna nas, kwa sababu kuna dalili, kuna aya, kuna riwaya inayoishiria jambo hilo. Hii ni aina ya kwanza ya jambo kuwa ni jaiz, ni halali, linaruhusiwa katika sheria. Pili, la ahyanan yatawajjahu nas bishaklin kulliyin, wakati mwingine la nasi inakuja dalili, ima aya au riwaya au hadithi ya Mtume, lakini inakuja bishaklin kulli, yani inazungumza kwa upana, haielekezi kitu moja kwa moja direct, inakuja kwa ibara ya lugha ya wakoloni indirect, kwa lugha ya kikoloni, haiwi direct kama vile ya kwanza. Alafu tutraku alkayfiyya wanawiyya walasalib ala alurfi wa ala alashkhas wa ala alawam. Alafu nasi hile haielezei sasa, je, nyinyi msherehekee namna gani, mfanye namna gani, mtende vipi, mnaachiwa nyinyi. Na jambo likishakuwa lina asili kama hiyo, jambo hilo ni min samimi dini walaisat bid'a, jambo hilo linakuwa ni katika asli ya dini na wala sio bid'a. Mfano wa hilo, Al-Qur'anu al-Karim ya'muru bil-qira'a. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid, iqra. Hii ni amri, soma, iqra. Mungu anatoa amri, soma. Amri ya kusoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaamrisha kusoma huko kuwe kwa namna gani. Hajasema kusoma huko msome mkiwa mmekaa chini huku mmekunja miguu. Hajasema kusoma huko msome kwenye madaftari. Hajasema kusoma huko msome mkiwa mmekaa kwenye madawati. La, kusoma huko haja kuelezea. Kwa hivyo alkaifia, namna ya kusoma, namna hiyo inarudi kwetu sisi, na wala hairudi wapi? Hairudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ashatoa maelekezo, iqra, soma. Kwa hiyo wewe unapokuja ukasoma, mkasoma msikitini kama walivyokuwa masahaba na Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wakisoma, wewe umefuata amri ya kusoma na maelekezo ya kusoma, na wala kusoma kwako hakuja kuwa bid'a. Na vile vile Nyinyi mtakaposoma kwenye zawia, msikiti mmetenga mahala kando mkasoma kule, ikawa ndiyo mahala pa kusomea, bado kusomea kule hakuitwi bid'a. Kwa nini? Kwa sababu kusoma tayari kumezungumzwa. Tawajjaha ilaihi amrun kulliyun, kwa sababu kusoma maelekezo tayari yapo, namna na uslubi ya kusoma na taratibu ya kusoma inarudi kwenu. Sasa leo kusoma tumefikia mahala tunasoma kwenye vyuo vikuu sasa. Sasa tuna thanawi, tuna primary, tuna sekondari, tuna university, kote huko ni kusoma. Sasa je, kuisoma Qur'ani katika university ni bid'a kwa sababu haija kuwepo wakati wa Mtume? La, kusoma tukiwa tumekaa kwenye madawati si bid'a, haiitwi bid'a. Kusoma tukiwa hatuandiki kwenye ubao bali tunaweka laptop ndiyo tunasoma, hii si bid'a. Kwa nini? Kwa sababu al-amru al-kulli ala al-qiraa, al-amru al-am ala al-qiraa, al-amru al-mutlaq ala al-qiraa, al-amru ash-shamil ala al-qiraa, hiyo amri ipo, hiyo amri ipo. Ama namna ya kuitabikisha hiyo inarudi kwetu sisi. Na ndiyo maana zamani watu wakiandika kwa ugoya wa ndege, kukiwa na midadun wadawat, unachovya unaandika. Lakini leo kuandika kumetakadam, kumeendelea kwa kiasi kikubwa. Sasa bado hatujatoka katika amri ya kuandika. Nun walqalami wama yasturun, qayidu lilma bilkitaba, qayidu lilma bilkitaba, maelekezo ya Mtume, idhibitini elimu kwa kuiandika. Alipokuja Mwarabu mmoja anaitwa Abu Shah kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia Mtume, akauliza masala ya dini. Alipotaka kuondoka akamwambia Mtume, ya Rasulullah, naomba niandikiwe baadhi ya mambo ya dini ili nikawafunze wenzangu nikirudi. Mtume akatoa amri akasemaje? Uktubu li Abi Shah, muandikieni Abu Shah. Sasa kitaba, kuandika kule, iwe ni kwa namna yoyote iliyoandikwa. Leo tukiandika tofauti na namna iliyoandikwa wakati wa Mtume, haiitwi kuandikwa kwa leo ni bid'a. Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi anaambiwa ni Mtume, ya Ali uktub, Ali andika. Anamwambia Mtume, kwani unaogopa labda nitasahau nisipoandika? Anamwambia la, siogopi kwamba utasahau, la akhafu alayka nisyan walakin uktub lishurakaik, andika kwa ajili ya washirika wako. Akamuuliza Mtume, wa man shurakai ya Rasulallah, washirika wangu ni akina nani ewe Mtume wa Mungu? Mtume akamwambiaje? Akamwambia al-a'immatu min wuldik, wale maimamu katika watoto wako, hao ndio washirika wako, andika kwa ajili yao. Kwa hivyo kusoma, kuandika kumetoka katika marhala kwenye levo tofauti. Kulianza kwenye marhala ya mwanzo, leo kuandika kumesonga mbele, kuandika kumesonga mbele, kumepiga hatua. Leo kuandika kumekuwa na harakati, kuandika kumekuwa Pangwa vizuri, kuna uslubu nzuri ya kupendeza. Hii haiitwi bid'a. Kwa nini? Kwa sababu ina asli ndani ya Qur'an. Sasa tunapofanya ihtifal, tunapokumbuka mazazi ya Mtume Muhammad, tukirudi katika Qur'an tunapata mazazi haya yana asli kuyasherehekea. Tunapata mazazi haya kuna asli kuyasherehekea na kuyafurahikia. Walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wadhakkiruhum biayamillah. Tumemtuma Musa kwa aya zetu, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. Musa, fanya kazi moja, watoe watu wako min adh-dhulumati ila an-nur, kutoka kwenye giza wapeleke kwenye mwanga. Wadhakiruhum biayamillah, wakumbushe siku za Mungu. Dhakiruhum biayamillah, angalia virozo hapa, Ibrahim 5. Dhakiruhum biayamillah. Musa anaambiwa na Mungu kuna masiku ni masiku ya Mungu, kuna masiku hayo lazima yakumbukwe. Katika masiku hayo Musa, ile siku ambayo Mungu alimuangamiza adui yako Firauna, siku ile ikumbukeni, ni siku kubwa. Dhakiruhum wa dhakiruhum biayamillah, siku ambayo wewe uliokoka na ukashinda, siku hiyo ni siku kubwa, siku hiyo ikumbukwe, msiisahau hata siku moja. Sasa ikumbukwe, kumbukwe vipi? Alkaifia wanauia waluslub, namna ya kuikumbuka hiyo siku ni nyinyi sasa, kazi yenu. Sasa kama siku aliyopona Bani Israil, waliopona Bani Israil, akapona na Musa, Mungu anataka ikumbukwe siku aliyozaliwa Mtume Muhammad ni kubwa kuliko siku ya Musa kwa mara mamilioni na mamilioni. Siku aliyozaliwa Mtume Muhammad ni siku kubwa na ni siku nzito, ni katika ayamillah. Kwa hiyo tunapokusanyika masiku haya tuliyokuwa nayo tukamtaja Mtume Muhammad, tukamkumbuka Mtume Muhammad, masiku haya ni masiku ya Mungu na si bid'a. Limadha? Lianna lahu asl, kwa sababu lina asli hili jambo, kwa sababu lina dalilun kulliyun, na dalili ipo ya kiujumla. Namna ya ihtifali hiyo inarudi kwenu. Hili jambo la kwanza. Kwa hiyo si bid'a, ni min samimi din. Kwa hivyo kusherehekea maulidi, al-ihtifal bil maulidi nabawi laisa bid'a bal min samimi din, katika asli ya dini. Jambo jingine, jamu al-Quran au jamu nnasi fi qira'atin wahida. Kipindi cha masahaba hususan Khalifa Uthman bin Affan alinakili misahafu 10 kutoka kwenye msahafu wa asili wa Mtume Muhammad, akatengeneza chapa 10. Misahafu mingine hii akaizuilia, akataka ile 10 ambayo inakwenda sambamba na qiraa kilichoandikwa kwenye msahafu wa Mtume, hii ndiyo isomwe. Alipoandika Uthman misahafu ile 10 akaitawanya, akapeleka msahafu mmoja Kufa, mmoja Basra, mmoja akaupeleka Sham, Madina penyewe ikaitwa al-Imam. Misahafu ilikuwa ikiitwa Imam. Kitendo hiki cha kukusanya watu kwenye qiraa kimoja na kukusanya msahafu, masahaba wa Mtume walikuwepo na hawakusema ni bid'a.
Mtume hakukusanya misahafu 10 akaigawa. Hawakusema kipindi cha Mtume kila mtu alikuwa anaandika yeye mwenyewe, kila mtu alikuwa na msahafu wake. Abdullah bin Mas'ud aliandika wa kwake mwenyewe, Ummul Mu'minina Aisha aliandika wa kwake mwenyewe, fulani fulani, kila mtu alikuwa na msahafu wake anaandika anavyotaka. Sasa alipokuja Khalifa Uthman bin Affan, la, akasema kopi hii ndiyo isomwe, akaieneza na masahaba akiwemo Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi waliridhia hilo na wala hawakulipinga. Kwa nini walinyamaza kimya? Je, lilikuwa lile jambo ni bid'a au min samimi dini? La, lile jambo lilikuwa si bid'a. Kwa nini? Kwa sababu jambo lile lilikuwa linatwabikisha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Hijri aya ya 9. Mungu anasemaje? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio tumeiteremsha Qur'an na sisi ndio tutahakikisha Qur'ani inabakia, haibadiliki, haizidi, haipungui. Sasa khalifa watatu Uthman bin Affan na masahaba walichokifanya, walifanya kufuata aya hii, lakini aya haijasema namna ya kuihafidhi Qur'an ni kufanya kadhaa, kuitunza ni kufanya kadhaa. La, mutlaq, kulliyun, shamilun, amun. Na ndiyo maana tuna mbinu nyingi sisi za kuibakisha Qur'ani, kuihafidhi. Yaani Mungu anaposema tutaihafidhi Qur'an, si kwamba Mungu atakuja hapa akae aisomeshe. Ni sisi Mungu atatujuza mbinu za kuhakikisha Qur'ani inabakia. Ametufunza mbinu Qur'ani ibaki. Kwa nini tumehimizwa Qur'ani isomwe majumbani mwetu? Mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema albaitu alladhi la yuqra'u fihi alquran kalbaiti alkharab, nyumba ambayo haisomi Qur'ani kama vile nyumba iliyokufa. Kwa nini? Wai? Ni kwa sababu Qur'ani ihafidhike, ibakie. Mungu ameahidi kuilinda. Leo tuna makongamano makubwa na kwenye uwanja wa taifa ya kuhafidhi Qur'an, na tunatoa zawadi kwa mahufadhi al-Qur'an, tunatoa mpaka gari na mabilioni ya fedha. Je, jambo hili ni bid'a? La, laisa bid'a, min samimi din. Jambo hili lina asili ya dini, yametoka maelekezo kulliyun, kwa ujumla. Maelekezo hayo ni yapi? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, Hijri aya 9. Si bid'a. Na hivyo hivyo wanapokusanyika Wazaramu wakamkumbuka Mtume Muhammad, wakamswalia Mtume Muhammad, hawaja kuja na bid'a. Angalia Maryam 15, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Wassalamu alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Naomba salawatu kwanza. Wassalamu alayhi, Mungu huyo sio mtu mwingine. Amani iwe juu ya Isa yauma wulida, siku aliyozaliwa. Mungu anasema amani iwe juu yake siku aliyozaliwa. This means that, hii maana yake siku aliyozaliwa Isa sio siku ya kawaida. Isa kwa Mtume Muhammad ni nani? Isa, Musa kwa Mtume Muhammad wanatamani wangekuwa watu wa kawaida katika umma huu ili waingie peponi pasi na hisabu.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Wassalamu alayhi yauma wulida, Amani iwe juu ya Isa siku ile aliyozaliwa. Allahu akbar! Siku aliyozaliwa Mtume Muhammad ni ashraf, ni kubwa zaidi, ni a'zam, tukufu zaidi, sio siku ya kawaida. Sasa swali, kwa nini Mungu aizungumze siku ya kuzaliwa Isa? Kwa sababu siku ile ni siku tukufu, ni siku kubwa, ni siku nzito, ni siku waliozaliwa muokozi wa akina nani? Angalia hii ibara, muokozi wa wana wa Israeli. Ama siku aliyozaliwa Mtume Muhammad ni rahmatan lilalamin. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Angalia Isa virozo na maajabu. Maryam 33 anajifakharisha mwenyewe, anasemaje? Wassalamu alayya, wassalamu alayya yauma wulitu, amani iwe juu yangu mimi hapa siku ile niliyozaliwa. Sasa nakuambia sasa, siku aliyozaliwa Isa alayhi salam, Maryam alikuwa yuko katika Baitul Muqaddas, alikuwa anaishi msikiti mtakatifu wa Jerusalem. Alipotaka kujifungua mtoto huyu ambaye Mungu anasema, ambaye anasema wassalamu alayya, aliambiwaje? Aliambiwa hapa ondoka, huwezi kujifungua hapa, ondoka. Akaondoka akaenda zake kando huko porini, makanan qasiya akaenda mbali huko kujifungua. Lakini ilipokuwa siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad, ni distance chache, masafa machache kati alipozaliwa Mtume na awwalu baitin wudia linnas na Alkaaba, masafa machache, mita chache alipozaliwa. Hakuambiwa ondoka nenda huko mbali. Bado hamjanielewa. Kwa ibara nyingine nzuri, Mtume sallallahu alayhi wa ali amezaliwa ndani ya haram, ndani ya haram. Isa amezaliwa mbali na haram. La kwanza. Lakini la pili zuri, Maryam alipojisikia uchungu kutaka kujifungua Isa, anasemaje? Maumivu aliyoyasikia, alifikia mahala akasemaje? Mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ningekufa nikakosa balaa hili, nisingelipata tabu hizi. Mpaka Mungu akamtuliza namwambiaje? Huzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban janiya, hebu tikisa hilo gogo, pataanguka tende hapo, ule utafune, upumzike, utulie. Lakini alipozaliwa Mtume Muhammad, angalia virozo na maajabu. Alipozaliwa Mtume Muhammad, Amina anasema lam ash'uru biwaja'in wala alamin. Allahu akbar. Sikusikia maumivu yoyote, sikusikia tabu yoyote. Si hivyo tu, hadhara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam min alhadhirati alqudsiya. Maryam, Asiya na wanawake wa Hurul Ain ndio waliokuja kumpokea Mtume Muhammad. Tarikhi inasemaje? Tarikhi inasema akazaliwa Mtume ametwaharishwa, ameshakatwa kitovu, anaanguka chini, amepokelewa, anaanguka chini sijida, anatamka neno la shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Si hivyo tu, ikatoka nur ambayo Sheikh al-Barzani anasemaje? Adaa laha qusuru shamil qaisariya, ikatoka nuru ambayo majengo ya mfalme Kaisari yaliyoko Damascus, Syria, Yakapata mwanga, kuna jambo gani leo limetokea. Wassalamu alayya yauma wulidtu, siku aliyozaliwa Mtume Muhammad ni zaidi ya aliyozaliwa mwingine yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu, niseme kwamba kwenye kujibu swali maulidi ni nini, maulidi si bid'a. Maulidi min samimi din, ni katika asli ya dini, na maulidi iko dalili kulliyun amun shamilun ndani ya Qur'ani, na wala haiguswi na kitu kinachoitwa bid'a. Lakini mwisho kabisa niseme ndugu zangu, billahi alaikum, hivi sisi kama Waislamu, hivi ni mkusanyiko upi ambao utaweza kutukusanya pamoja na ukatengeneza sura ya kitu kinachoitwa umoja wa Waislamu kama mkusanyiko wa Maulidi? Kwa hiyo wanaopinga Maulid, moja ya sababu ya kupinga yao ni umoja wa Waislamu. Tariqatu Shadhiliya, hii ni tariqa ina misimamo yake na taratibu zake. Tariqatul Qadiriya ni tariqa ina misimamo yake na taratibu zake. Tariqa hizi utazikusanya wapi ili ziwe kitu kimoja? Hakuna. Ni ziara, ni hafalati za Maulidun Nabawi. Kwa munasaba gani utawakusanya mashia, masuni, maibadhi na wana tariqa wakae pamoja ili kuufikia umoja wa Waislamu? Hakuna. Ni hafalati za Maulid. Lakini napanda zaidi ya hapo. Mwaka jana tumeona hapa ndugu zetu wa Kristo walipofanya Christmas, walipeleka mialiko kwa mashehe wa dini, mashehe wakahudhuria kwenye sherehe za Christmas za ndugu zetu wa Kristo. Sisi ni sehemu gani ambayo tunaweza kuwaalika ndugu zetu wa Kristo wa Tanzania wenzetu tukakaa nao kwenye meza moja kwenye kuboresha na kuhuisha umoja wa kitaifa ambao ni muhimu? Hatuna. Ni sherehe za Maulid, ni mikusanyiko ya Maulid. Kwa hivyo anayekuja na kiherehere chake, naomba nirudie hili neno, anayekuja na kiherehere chake kwamba maulidi ni bid'a, kwamba maulidi hayafai, moja ya balaa analotuletea ni kuvunja umoja wa Waislamu, ili nambari 1, lakini pili ni kuvunja umoja wa kitaifa ambao ni kitu muhimu na adhimu tunachokihitajia kama Watanzania. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
اللهم صل على محمد وآل.
وصل على خديجة الكبرى أم المؤمنين والمؤمنات صلوات الله وسلامه عليها.
اللهم صل على محمد وآله.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, naqis a'da'aka a'da'a ad-din, واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.